Karibu Tuzo Online.
Baada ya kucheza mchezo wa mwisho wa kirafiki, unaweza kusema klabu ya Simba imeamua ibadilishe na mazoezi kabisa. Aina ya mazoezi iliyokuwa inafanya mwanzo na ya sasa yamekuwa tofauti. Ezekiel Kamwaga anasema kuwa mechi dhidi ya Aigle Nouirs kutoka nchini Burundi iliyomalizika kwa ushindi wa mabao 2-1 ndiyo mechi ya mwisho ya kirafiki kwa klabu ya Simba, na sasa wao akili na kila kitu na nguvu vyote wamevielekeza kwenye mchezo wa Jumapili, kilele cha siku ya Simba Day. Kama unavyowatazama wachezaji wa Simba wakiendelea na mazoezi kwenye viwanja vya International Schools huko Arusha, ambako ndiko kambi ya timu hiyo imewekwa. Kocha Didier Gomes yeye anasema hivi: naendelea kukinoa kikosi changu hasa katika nafasi ya mashambulizi na kukaba, kwani hizi ni sehemu muhimu sana zaidi. Ni sababu nataka tuwe tunafunga mabao mengi zaidi na tunapokutana na wapinzani wetu pia sitaki kuona tukiruhusu mabao ya kizembe. Huyu ni kocha Didier Gomes ambaye yeye anasisitiza kuwa kikosi chake katika eneo la kukaba na eneo la ushambuliaji ndilo ambalo kwa hivi sasa ameweka nguvu kubwa zaidi kuhakikisha wanakuwa imara kwenye msimu mpya. Lakini utakumbuka ile ishu ya mkataba wa Hitimana na Simba. Thierry Hitimana yeye alikuwa ameajiriwa katika klabu ya Mtibwa Sugar na alikuwa tayari kaanza kwenye mechi kadhaa. Sasa Hitimana mwenyewe yeye anasema hivi: ni kweli nilikuwa na mazungumzo na viongozi wa Simba na tayari nimesaini mwaka mmoja. Makubaliano mengi ni baada ya nusu msimu. Tutakaa na kuzungumza kuhusu kuongeza mkataba mwingine. Ni Thierry Hitimana huyo. Mjumbe kutoka bodi ya wakurugenzi Simba yeye anasema katika kuimarisha benchi la ufundi tumempa mkataba wa mwaka mmoja kwa ajili ya kusaidiana na Gomes na Matola kuelekea michuano ya kimataifa. Hicho ndicho ambacho kinaendelea katika klabu ya Simba kwa hivi sasa. Wenyewe wanasema Simba Day wamejipanga kweli kweli, lakini pia kwa ajili ya msimu mpya. Tuandikie maoni yako kama bado hujasubscribe, fanya hivyo hivi sasa na uendelee kuwa nasi tukupatia update zote pindi tu zinapotokea.